Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuweka video mpya. So mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota ya chips yai. Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na kila mtu na watu mashuhuri tofauti tofauti, na so Tanasha Donna Oketch kupendwa tu na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz Simba Dangote. Lakini Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na watu mashuhuri kama vile Alikiba, na Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. Hilo liko dhahiri kabisa. Alikiba na Tanasha Donna Oketch waliweza kuonana at the first time katika nyimbo ya Nagharamia ambayo Alikiba aliweza kufanya nyimbo ile pale na Christian Bella. So ile pale ndio hapo Tanasha Donna Oketch akawa video vixen katika nyimbo ile pale, na pale ndipo sehemu ya kwanza ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kufahamiana na Alikiba. It is good kwa Tanasha Donna Oketch, ameweza kupata experience kubwa sana kukutana na mtu kama Alikiba, lakini Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, the way maisha yake ambavyo amekuwa akiendesha, lakini pia the way Tanasha Donna Oketch amekuwa na tabia nzuri sana na ni mtu wa kutulia, sio mtu machepele machepele sana kama vile ambavyo wadada ambavyo wangekuwa wazuri lakini wangekuwa mastaa wangeweza kufanya vitu fulani vya ajabu ajabu, lakini for Tanasha Donna Oketch it is a different thing kwa kusema za ukweli ambavyo amekuwa akivifanya yeye. Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata heshima kubwa sana kwa kila mmoja ambaye angeweza kufanya naye kazi, na Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimheshimu sana Tanasha Donna Oketch, the way ambavyo wamekuwa wakifahamiana toka mwanzo mpaka at the rest. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata sifa nyingi kutoka kwa watu mbalimbali kutokana na tabia yake. So tabia nzuri ni ngao ya kila mtu ambaye angeweza kuwa na tabia nzuri basi ingeweza kumfikisha mbali sana. That why tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana katika maisha yake yeye hapo. Unajua watu wengi wanachukulia poa sana, lakini sio mchezo. Hali ya kuwa ikafikia hatua wewe ukawa unakubalika mpaka na King Kiba. So Alikiba tunaona ni moja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini ni best artist kwa sababu Alikiba ni moja kati ya watu ambao ukiwapa maiki utaweza kugundua ni mtu wa aina gani. Alikiba amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiimba sana na wamekuwa wakielewa na wametoka katika hii game zaidi ya miaka 18. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Alikiba yupo na confidence, lakini ana very very experience kutokana na kitu hiki hapa. So mtu kama Alikiba akimsuggest Tanasha Donna Oketch na akimkubali as if kwamba ni moja kati ya dada ambao wanaweza sana, lakini pia ni moja kati ya dada ambao anajielewa, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kingeweza kumpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch for enemies. So Tanasha Donna tunamuona ni mwanamke wa aina gani ambaye yeye angeweza kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye yeye angeweza kumfanya awe chini. So Tanasha Donna Oketch amekuwa kumwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akiamini katika kitu ambacho kinaitwa kufanya kazi kwa bidii, na hiyo ndo ngao yake kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na hakuna mtu yote ambaye yeye anaamini kwamba ataweza kumzuia katika ndoto zake, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe amue sasa hivi Tanasha Donna Oketch hautakiwi tena uvume tena, na hapo ndipo ambapo Maybe inaweza kuwa hivyo, lakini sio kwa mtu yoyote ambaye angeweza kufanya lolote. So kila mtu amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa akimwamini sana Mwenyezi Mungu. So Tanasha Donna Oketch amekuwa sio mtu wa kutegemea sana watu, lakini amekuwa akiamini juu ya utendaji wake mwenyewe kazi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mwanamke wa aina gani, lakini anaweza akaakti kiasi gani pindi ambapo angeamua kuconcentrate katika kazi zake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Tanasha Donna Oketch haamini juu ya kumsujudia mtu kama vile ambavyo watu wengi walitaka Tanasha Donna Oketch aweze kumsujudia Diamond Platnumz ili aweze kupata maisha, lakini Tanasha Donna Oketch aliendelea kumove on, aliendelea kufanya harakati zake, aliendelea kufanya mishemishe zake ili mradi tu aweze kupata yale maisha ambayo tunaona kabisa yangeweza kuhappen kwake, na kweli yamehappen. Diamond Platnumz lazima tu angeweza kumpa heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kutoka far away, aliweza kupitia mangapi magumu, lakini hajaweza kukata tamaa mpaka yeye mwenyewe sasa Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate vile vitu ambavyo amevikuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo mwanamke pia angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeamini hawezi, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch aliweza kuweza kila kitu. Kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana kwa Tanasha Donna Oketch, kupewa respect kubwa sana mpaka na Diamond ambaye alikuwa haamini vile vitu ambavyo angeweza kuvifanya, lakini at the end of the day akafanya na akaweza kufanya amazing things. Kitu kikubwa sana hicho kwa Tanasha Donna Oketch. So mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unachojisikia kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea. Unaweza kusema chochote, lakini tumia lugha fulani ya kistaarabu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.